Bwana mambo vipi? Dude bwana linaitwa The Ghost Quest. Linaanza tu anaonekana jamaa ameshuka katika bajaji alafu anagombana na dereva wa bajaji. Dereva wa bajaji anadai pesa yake, pesa anokabidhiwa ni ndogo. Jamaa akaona sio kweli kwa maisha jinsi yalivyokuwa magumu alafu unakataa pesa. Ikabidi amkimbie yule dereva wa bajaji ili ile hela aweze kutumia mbele. Akati sasa anakimbia, anakutana na bibie mmoja hivi. Huyu bibie anaitwa Angel. Angel bwana alishakufaga muda. Hii tunaiona hapa ni nafsi yake. Sasa leo anashangaa huyu mtu amewezaje kuniona mimi na amejuaje kama mimi nipo hapa? Upande wa pili tunamwona jamaa ameshika kandolo ananawa usoni. Inavyoonekana huyu jamaa hapa ni ofisini kwake, akiwa hajui lile wala hili, ametulia nini. Ghafla yule bibie ambaye amemwona njiani anajitokeza nyuma yake. Bibie akasema, muda mrefu nilikuwa naomba dua kwa Mungu ili aweze kupatikana mtu wa kusaidia maisha yangu, na imani mkombozi umepatikana. Jamaa akasema, ona akili. Bibie akasema mimi. Akaambia ndio, wewe una akili, basi ngoja na njia ambayo naangalia watu wasiokuwa na akili. Jamaa akainama kidogo akamwangalia, akasema unaona, nilijua tu kama wewe uwezo ukawa na akili timamu. Mimi mwenyewe na maisha magumu, naona nataka mimi nikusaidie, unafikiri nitakusaidia nini? Nakuomba uondoke. Bibi akashangaa, akamwambia hapana, nitakupatia unachokitaka. We utanipa nini? Nitakupa unachokitaka. Tunatoka huko tunakuja upande wa pili, wanaonekana washikaji wametulia katika kijiwe chao, wanapiga stori hapa na pale. Stori zenyewe jamaa anawaambia ile kazi tulioifanya tayari imeshaisha, lakini faida yake mpaka sasa hivi hatujaiona, zaidi tu ya kula bata na kuenjoy. Anaambia usijali, kuna dili lingine linakuja la kibabe, tutalipiga na imani maisha yatakuwa sawa. Jamaa akasema uko serious? Kama kweli hilo dili hamna noma, kwa sababu kikubwa hatuna nini, hatuna hela. Tunatoka huko tunakuja huko. Jamaa anasema mbona muda wote uondoki, unakaa hapa, unachokitaka ni kitu gani? Ha? Mimi nikiondoka hapa, kaa ukijua watakuja watu wengine watakuuliza wewe ni nani. Lakini jamaa tunaona anaongea peke yake. Kumbuka sasa jamaa anauliza, ina maana wewe ulikuwa unakaa hapa? Ha? Na kama ulikuwa unakaa hapa unafikiri mimi nitaingiaje? Basi nishike mkono tuingie ndani, wewe si jini, maana hata funguo za hii nyumba unavyoonekana hauna. Akasema angalia njia ambayo wewe unawezekana ukapita, lakini sio mimi nikushike. Jamaa ikabidi ajiulize, akasema da, mimi nishasahau masuala ya kurukaruka ukuta, ila sijui nitaweza kupita pale katika geti au ngoja nipite kule.